Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu, ukiona tunafanya interview tuna kitu, yani hii ni exclusive nyingine tena tukiwa na Q Boy Msafi. Q Boy, sitaki nikueleze mengi sana kuhusu Q Boy kwa sababu amefanya vitu vingi sana akiwa WCB pale, akiwa kama ni designer wa Diamond Platnumz. Naye kidogo. Q Boy, bro, mambo vipi?
Poa poa, inakuaje?
Safi kabisa. Q Boy, una project kadhaa tayari za music wako, mambo yanaenda vizuri sana naona.
Namshukuru Mungu, siwezi kucomplain. Moja ya mimi kutoa shukrani kwanza ni uhai. Unajua kwenye uhai ndio kila kitu chote kinawezekana. Kwa hiyo siwezi kucomplain kwa hapa nilipo na pale nilipokuwa na nini nimeandaa kufika. Kwa hiyo namshukuru Mungu ili aweze kuniwezesha niweze kufika kule ambapo natarajia kufika. Ndio.
Binafsi bado unaendelea na project zako baada ya tukiachana sio project za music, project zako za kwa sababu tunajua ni fashion killer, unafanya vitu vingi sana kwa masuala ya fashion, na kila tukikuangalia wewe kuna nembo fulani, sio Q Boy tu unamkutana Q Boy ukakutana tu amevaa ovyo ovyo nini, yaani tukikuona wewe tunajua kwa sababu jamaa amefanya kitu fulani. Bado harakati zinaendelea kama ninavyokuona.
Ndio, harakati zinaendelea na namshukuru Mungu pia. Siwezi kuacha kumshukuru Mungu kwa sababu hapa nilipo kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanatarajia kwamba mimi nisiwepo hapa nilipo. Kwa hiyo ndio maana namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni miongoni mwa matarajio yangu ya kuweza kuapprove tofauti watu tofauti walivyokuwa wanafikiria kwamba Q Boy basi sasa, yani kama hatokula madawa atakuwa ni chizi au atakuwa anafanya matukio mengi kiasi ya kwamba, yani nikiwa na maana watu walitarajia kwamba mimi niwe street niwe omba omba, na Mungu tayari ana prove wrong, na namshukuru Mungu kwa hatua anayoifikia. Ila point ni kwamba project zinaendelea na naendelea kufanya vitu vingi sana kiasi ya kwamba sio kwenye music tu, paka nimehamia kwenye movie pia. Na ukimya wangu mmoja vitu ambavyo hapa vimenifanya ni kwa sababu nilikuwa location sana. Kuna movie inaitwa Nipe Changu nilifanya na Bwana Daudi Duma na Mastaki Bao. Nafikiri soon wanaweza kuizindua then watu wataelewa nini namaanisha.
All the best bro katika channel hiyo nyingine pia.
Ndio, nashukuru sana.
Nataka tuzungumzie issue moja hivi. Kuna wakati ulimvalisha, sijui kama ulimvalisha wewe, lakini taarifa kwamba ulimvalisha wewe Young Dee akaonekana amevaa sketi ikatrendi sana yani. Bado haikuishia hapo, lakini ni nembo zako pia wewe, kwa sababu hizo ndo hatua zako. Umemvalisha sketi ikatrendi sana, akaulizwa sana kuhusu ile vazi. Haikuishia hapo. Hivi karibuni pia wewe tumesikia kwamba unakuja na vazi la taulo, yani utakuwa unaonekana unavaa taulo, si lini haijulikana itakuja ni lini, lakini zote hizo ni trending zako. Na kuna hivi karibuni kuna tukio ambalo limetokea, Diamond Platnumz ameonekana amevaa kikuku, na wewe umeshafanya naye kazi kwa muda mrefu, ni chembe chembe zako za zile sketi au nini unakiona hapo?
Mimi naamini kwamba kila mtu anaamini kwa kile anachokifanya. Naamini hata chizi huwa anachokifanya anaona kwamba si ndo tunatofautiana naye. Kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu ambaye ameamua maamuzi yake na kufanya kile alichokuwa anaamua. Ukweli wa ndani ni kwamba mimi napokuwa nimepanga kitu, mfano nakumbuka lile swala la skate na vitu kama hizo, ni kwa sababu nilikuwa na dedicate kitu fulani au nilikuwa na kuna masuala ya fashion na nini na vitu kama hizo nilikuwa nimeandaa, japokuwa picha zilivuja zikaenda kwenye utofauti tofauti mwingine ambao hatukuwa tumekusudia, lakini the point ilikuwa ni kutazama namna gani tunaweza ku create kitu kwa mtu kama mwenye muonekano, watu wasizoee kumkrimisha vile vile, anakuwa anapoa sana, ni kwamba kila siku unavaa t-shirt na jeans lazima unabadilika. Ila kwenye sekta ambayo ulioniuliza, naweza kusema tu mimi nitakuwa sina comment, ila mtu ana uhuru wa kuvaa kikuku hata kibata pia, kama ameona kwamba ni sekta sahihi yeye kufanya hicho kitu, ila siwezi kumjaji kwa sababu mwisho wa siku ana uwezo wa kujicontrol mwenyewe na anaweza kufanya kitu mwenyewe, which means swala hili nafikiri wangeulizwa uongozi wake watakuwa na majibu kamili, kwa sababu unajua mtu anapofanya kitu na nyuma na uongozi, ilikuwa sahihi kulijibu kipindi kile miaka miwili sijui iliyopita, lakini kwa sasa siwezi kujibu chochote.
Unahisi Tunaweza kushuhudia vingi zaidi vya ajabu kutokana na trending inavyoenda, kama amevaa kikuku. Tusizungumzie tu kwa sababu ni mtu ambaye yuko kwenye peak ya mafanikio. Tunaamini kwamba ukishafika ile peak tutegemee mengi ya kustajabisha, kwa sababu hakuna mtu wa fashion pale.
Naweza kusema sina comment pia, ila kwa mtazamo wangu naona kwamba ujue the way ulimwengu unavyoenda unabadilika, basi watu tegemee kuona vitu vingi tofauti. Ila the point, muziki wetu tumeuhamisha upande wa pili kwamba mtu anapokuwa anafanya kitu inaonekana ni trend, lakini never know tunapoelekea mtu atapigiwa simu mtu kafa, alafu watu waseme ah, anatuletea trend zake hizo, kumbe mtu kafa. Au unaweza kuwa uko unaogelea swimming, mtu anaona unakufa, anaona ah, au anatuzingua, kumbe unakufa kweli. Ila to the maximum namaanisha kwamba kinachofanyika, mwenye majibu kamili ni muhusika mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kuwa au siwezi kuzungumzia, ila miaka miwili iliyopita ningekuwepo mimi, ulikuwa na sababu ya kuniuliza, kwa sababu labda ungekuwepo mchango wangu mkubwa sana katika swala hilo. Hivyo yani,
Sasa hivi wewe uko binafsi tayari kuvaa kikuku?
hapana, hapana,
Uko tayari kumvalisha mtu kikuku? Azi ni msanii wako au nini?
hapana, hapana. Na usiniulize kwa nini, kwa sababu tulichozoea kila mtu anakuwa na njia tofauti tofauti, na hicho ndio kimetuponza sana. Mtu anapofanya flow yake, mwache atambae na flow yake, na wewe tafuta nyingine labda. Na wewe kama una kibata unampa mtu na yeye anavaa kibata kama kipo, lakini
Kiwewe umezungumzia sana kibata. Hivi kibata ni kipi hicho? Kwa sababu hata kwenye
si ndio? Yani kinapokuja kikuku, kwani kinachofuata ni nini? Si kibata. Kwa hiyo ni kwamba unachokiona au kinachofanyika, mwenye majibu kamili nafikiri ni muhusika. Kwa hiyo sina say, siwezi kucomment wala like, mimi napita tu hivyo yani.
wewe ni Q Boy Msafi. Kama alivyosema mwenyewe huko ana vitu vingi hawezi kuvizungumzia, lakini hivi karibuni mzee, kuna mambo yalionekana kwenye mitandao ya kijamii. Nini kilitokea mzee? Unagombaniwa sana na wadada mjini hapa.
No, the point ni kwamba kama kijana rijali, kuna vitu vinatokea, hususan unapoona picha lazima mimi ndio muhusika, na lile swala siwezi kulikimbia. Maana yake napigiwa simu nyingi sana kuhusiana na ile video na vitu kama hizo, lakini mwisho wa siku naona kwamba watu wanataka wajue ukweli. Ukweli ni kwamba ni mmoja, kuna mshikaji wangu kwa wale mademu, kuna mmoja ni mshikaji wangu, wote ni washikaji zangu, ila sasa nafikiri mmoja anaona kama ananimudu sana, sijui ni mshikaji wangu, lakini si unajua tena. Kwa hiyo confidence zake ni zile kwamba alinikuta nipo saluni na alikuwa amenipigia simu, kwa hiyo mimi nilikuwa kama nampunch hivi, yani kama nampangua, ila the point ni sikutaka yeye anipigie simu au anifuate nilipo, kwa sababu nilikuwa kwenye private, nilikuwa nakata nywele na nilikuwa niko na mtu mwingine ambaye tulikuwa kuna issue tulikuwa tunaongea naye. Kwa hiyo nikategemea kwamba kile kitu hata yeye mwenyewe akija akikutana nacho inaweza kuwa ni zozo. Ila sijui kama unavyojua ulimwengu wetu ushakuwa mchache sana, labda simu, WhatsApp nini, sijui alipewa taarifa vipi, lakini the point sitaki kuizungumzia sana, ila ni moja ya vitu ambavyo vilitokea afu spendi kwa sababu ilikuwa kama private, afu naona sasa hivi ipo kwenye mitandao imezagaa na nini. Kwa hiyo naanza kujibu maswali ya mtu ambaye ni life, ni personal, yani personal yangu life, yani kwamba naanza kudiscuss nini, niwafahamishe watu kitu ambacho vipo vingi vinafanyika. Isingekuwa ile video na hakuna nani hakuna yoyote angejua what is going on hivyo yani.
Au kudundwa pale. Maana tuliona kama unakimbia hivi. Kiboy hivi shika huyo umeinama. Hiyo.
No, the point ni kwamba ilikuwa ni kujihami tu, lakini swala la kudundwa au kumdunda mtu hapana. Ilikuwa ni swala tu la kuweka mambo sawa na nini, na kama unavyojua Kuna situation ikikufikia hata una nguvu za Samson, yani unakuwa mpole kwanza.
Sasa kwa wadada.
Si ndo Samsoni? Samsoni ujue na nguvu zake na ubouncer wake pale ndo ilikuwa mwisho. Lakini sikutaka niwafaidishe pale kwa sababu ni sehemu ambapo naenda kukata nywele, sehemu watu wananiheshimu, alafu na lile jambo sijatarajia kwamba linaweza kutokea vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama shock kwamba hichi kitu kinatokea, hao watu wananielewaje? Yani kama kuwafanya wale mademu wa calm down na nini, lakini sikupenda kilichotokea, hususan kwa yule aliyokuwa anakamata lile tukio, kwa sababu labda ingekuwa imeishia pale pale saluni na nini na vitu kama hizo, lakini sasa ipo kwenye mitandao, yani kila ukipita watu wanakudunga vidole. Sasa unakuwa unaishi yani kwamba kama umeua mtu, vitu ambavyo ni vya kawaida, watu wanafumaniwa, watu wanapigana, watu wanafanyaje. Yani napata interview nyingi sana kiasi ya kwamba yani katika vitu vinanipa stress ni hicho.